Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapenzi wa sikilizaji, watazamaji, rafiki zangu, ndugu zangu, nawapenda sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wacha niwakaribishe tena katika mchana wa leo kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Hey, sijui nianze wapi, sijui niguse kipi, lakini natanguliza kwanza shukurani zangu kwa Bwana wangu Yesu Kristo kwa ukuu, makuu na maajabu ambayo amenitendea, na bila shaka amenionekania. Nimeona Mungu kwa macho ya nyama na siwezi kabisa kukosa kumshukuru kwa yote ambayo amenitendea katika wakati mgumu huu ambao nimepitia, lakini hata hivyo pia umekuwa wakati nzuri sana ambao bila shaka nimeona mkono wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo leo nakuja kuhubiri. Nakuja kuhubiri leo, sije kufundisha. Today I will preach in the name of Jesus Christ. Sababu shetani alifikiri huenda because ameniweka katika matatizo akafikiri labda I wanna stop serving my God. It's impossible. Sema amen. Kuna mambo ambayo hayawezekani tena. Why? Because tumeshakuwa ndani yake na yeye ndani yetu. So no one can separate us from God. Hakuna. Hata mauti haiwezi. And I always say this to the devil kwamba you are nothing. Say amen. Shetani, wewe ni bure, hauna chochote, hauna chochote. Na vita unavyopigana, unapigana vita huku ukijua kwamba umeshindwa, sababu unajua vizuri kwamba wewe huwezi weza. Na kuna watu ambao shetani huwezi weza kuwashawishi tena. Kwa nini haiwezekani wewe kuwashawishi? Sababu wameshakuwa tayari ndani ya Yesu. And if someone is already in Jesus Christ, haiwezekani. Hata kama maajenti wote wa shetani wangekuja kwake, haiwezekani kumtenganisha na Mungu. Haiwezekani. It's impossible. Kwa nini? Kwa sababu sio yeye tena, ni Kristo ndani yake. Ndio maana leo nitahubiri, sikuje kufundisha leo. Today I come to preach the gospel. Na somo langu ni hili ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Sema pamoja na mimi, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Nasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Niruhusu tena nisome hiyo verse mara ya pili. Hallelujah. Say hallelujah, hallelujah. This is my first sermon. Hey, I'm feeling good right now. I start feeling good. Listen, ninyi watoto wadogo, Yohana 4:4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Nataka kwa neno hili ndugu yangu, imani yako iongezeke, imani yako ikomae, imani yako isonge mbele zaidi, imani yako iwe salama, ukijua ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Aliye ndani yetu ni mkuu sana, tena sana. Ndiyo maana Biblia inasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Tumewashinda wanani? Tumewashinda mashetani. Tumeshinda shetani na kikosi chake. Tumeshinda shetani na watu wake. Shetani ana jeshi lake. Hey, shetani iko organized. Ana jeshi lake, ana watu wake, ana mapepo yake, ana kuzimu yake hiyo, ana vitu vyake ambavyo amejipanga vizuri kwa lengo la kutaka kutawala dunia. Na sisi sasa tumemshinda huyo shetani. Tumemshinda kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye shetani. Huyu aliye ndani ya dunia ni nani? Ni shetani. Na huyu aliye ndani yetu ambaye ni mkuu ni nani? Si mwingine, ni Kristo. Sema amen.
Huyu aliye ndani yetu ambaye ni mkuu si mwingine, ni Kristo. Unajua maana ya Kristo? Christos, Logos, mpakwa mafuta. Huyu ndiye Mungu aliyekuwa ndani ya mwili Yesu. Sema amen, sema amen. Na huyu Mungu akiwa ndani yako, hey, leo nimesema nimekuja kuhubiri. Huyu Mungu akiwa ndani yako, si wewe tena unayeishi, bali ni Mungu ndani yako. Anatumia mwili wako kama jinsi alivyotumia mwili wa Yesu. Unapoongea, sio wewe unaongea tena, ni yeye Yesu anaongea kupitia kinywa chako. Sema amen. Unapobariki, sio wewe unabariki tena, ni yeye Kristo anabariki kupitia kinywa chako. Unapolaani, sio wewe unalaani tena, ni Kristo analaani kupitia kinywa chako. Kwa hiyo Kristo anapokuwa ndani yako, my God, my Lord, because the Bible says, nyinyi watoto wadogo mmeshinda, nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu, aliye ndani yetu. Is this, huyu sio aliye pembezoni mwetu, huyu siye aliyetuzunguka. Hapa ni aliye ndani, aliye ndani. Kiingereza wanasemaje? You are of God's little children and have overcome them, because the greater is that is in you. In you, in, ndani. Ina maana haya ni maneno ya watu waliozaliwa mara ya pili. Haya ni maneno ya watu wanaojawa na Roho Mtakatifu. Haya ni maneno ya watu walio ndani ya Yesu. Ndio maana maandiko yako vizuri anasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Sema amen. Can you say amen? So tunatokana na Mungu. This is why I always tell people that we don't become Christian, but we are born Christian. Amen, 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 amen. Kwa hiyo sisi ni Wakristo kabla hata hatujazaliwa, tuko Wakristo kwa sababu tulijulikana katika mawazo ya Mungu ya kwamba tutakapofika hapa duniani tutakuwa Wakristo, na hakuna Mkristo hata mmoja atakayepotea. Listen to me very carefully. Today I come to preach, I will not teach. Nasema hakuna Mkristo hata mmoja atakayepotea. Sema amen. Hakuna Mkristo hata mmoja atakayepotea. Wakristo wote ambao Baba Mungu alikabidhi Yesu, wote wataenda mbinguni, kunyeshe au kupige jua, shetani akubali, shetani akatae, kila Mkristo ataenda mbinguni by hook and by crook, qu'il le veuille ou pas, kwa lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo kuna watu ambao wametokana na Mungu, ndio hawa ambao wanaitwa Wakristo. Nyinyi watoto wadogo. Maneno mazuri hao. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. This means This means Mungu sisi tulikuwa katika viuno vya Mungu kabla dunia haijakuwepo, kabla misingi ya dunia haijakuwepo. We were with God, in God. Ina maana Mungu alipokuwa akiumba dunia, sisi tulikuwa pamoja na yeye katika viuno vyake. Sema amen. Mungu alipokuwa kabla hajaanza kuumba dunia, Roho wa Mungu alipokuwa juu ya vilindi vya maji, tulikuwa pamoja na Mungu. Na kabla hata Roho wa Mungu hajawa juu ya vilindi vya maji, kabla ya umilele kuanza, hey, I go very far. Kabla ya umilele kuanza, tulikuwa ndani ya Mungu. So tuko pamoja na Mungu, tulikuwa pamoja na Mungu, na tuko pamoja na Mungu, na tunatokana na Mungu. Kwa hiyo it's impossible for us to fail. We can't fail. It's impossible. We can't fail. How can we fail? And God is in us. God is inside us. If God is inside you, you can't fail. Shetani asili yake ni kuleta jaribu kidogo kidogo zile, anatikisa wewe, anatikisa mimi, anajaribu kukutikisa, kukutikisa. Lakini let me tell the devil something. Devil, listen to me very carefully. You can never ever win this battle. And you know that is true. That huwezi shinda hivi vita. It's impossible for you to win because sisi, we are not fighting for winning, but we are fighting other winners.
Yaani sisi tumeshashinda. Kwa hiyo hatupigani kwa ajili ya kushinda tena, bali tunapigana katika ushindi ambao tumepata tangu siku ile pale Kalvari. Huyo ndiye Mkristo. Kwa hiyo Mkristo, let me correct something here. Listen, let me correct something please. Sababu nimekuja gundua watu wengi wanashindwa kuelewa Mkristo ni nani. Ukristo, sikiliza vizuri hapa. Leo nakuja kuhubiri. Ukristo hatuokoki kwa sababu ya kusikia moto wa kuzimu hoga. Let me correct something that is going wrong here. Kuna jambo haliendi vizuri hapa. Sema amen. Ya. Sasa unaona shida yangu mimi ni kwamba nikianza kuhubiri mambo yanaanza kuja kuja, sijui yanatoka wapi. Unaona hili lingine linakuja, hili lingine linakuja, hili lingine linakuja. Kwa hiyo inanifanya hata nikiwa kwenye pikipiki naendesha, naenda ninajihubiri. Unasikia hata mwenyewe tena niko pikipiki ninaendesha, ninajihubiri tena ninalalamika amen, tena ninasema mpaka leo nimetaka kufanya ajali sehemu moja. Nimetaka kufanya ajali sehemu moja, ninaendesha pikipiki na ninaenda tena ninajihubiri. Yaani ni kama vile kuna mhubiri mmoja ndani yangu ambaye anahubiri, ni kama vile kuna mimi ndani yangu ambaye anahubiri mimi humu humo ndani. Yaani I never understand this phenomenon. Yaani unaweza kuwa hata unatembea, unaenda tena unakuta tena huku unaenda unajihubiri, alafu unaona kabisa kama kuna mmoja anasikiliza mahubiri na mwingine anahubiri mwingine, na tena unasema mwenyewe amina. Hii yani inanifikia kila wakati, kila mara. Nafikiri wahubiri wote ni hivyo. Ndio maana wakati mwingine sisi waga tunagonjwa msongo wa mawazo, msongamano wa mawazo kwa sababu ya hiyo tu. Yani you just preach every time. Hata kama ukuji hivi, hata kama huji kanisani kuhubiri, but you just feel like you are preaching every day, every time, every hour, every second. Yani unatembea, you just keep preaching. Unaenda sokoni, you keep preaching. Imagine hivyo nilikuwa naenda sokoni. Lakini tena niko ninaenda ninajihubiri. Alafu tena ninalalamika mwenyewe kwenye pikipiki. Amen. Tena nasema wo, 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 wo. Mpaka nimekaribia kufanya ajali lakini sikufanya ajali. Hallelujah. Kwa hiyo I want to say something here that I want to correct from today. Hatuokoki kwa kuogopa moto wa kuzimu. No. Hatuko wa Kristo kwa sababu ya kuogopa moto wa kuzimu. Moto wa kuzimu hauhusu wa Kristo. Moto wa kuzimu unahusu wapagani. Moto wa kuzimu unahusu shetani. Moto wa kuzimu ni mapepo ya shetani. Moto wa kuzimu ni watoto wa shetani. Lakini sisi kama Wakristo, we are born of God. Na hatutaenda kuzimu, hatuendi kuzimu, sisi tunaenda mbinguni. Ukifa hapa Mkristo unaenda mbinguni. Sasa nini kitathibitisha kama kweli wewe ni Mkristo wa kwenda mbinguni? Utaishi kulingana na neno. Only that. Kwa hiyo sasa tunachofanya sisi ni nini? Ni kujaribu kuwaletea nyinyi neno, kuwahubiri nyinyi injili, ili kwamba wale wa Mungu waje. So we don't preach to everyone. Tafadhalini jamanini, hatuhubiri watu wote, tunahubiri tu wateule. Haya mahubiri yanahusu tu watoto wa Mungu, full stop. It's not for everybody. Sababu tunajua duniani kuna watu aina mbili, kuna watoto wa shetani na kuna watoto wa Mungu. Na watoto wa Mungu wanaposikia neno la Mungu baba yao linawagusa katika roho, bila wao kubembelezwa, bila wao kushurutishwa, wenyewe wanasikia kitu fulani kinamgonga katika roho yake kiasi kwamba anatengeneza dhambi. Ila mtoto wa shetani anapolisikia anajaa mashaka, anajaa maswali. Iweje bikira abebe mimba? Haiwezekani. Iweje fimbo ipasue bahari? Haiwezekani. Iweje mtu aliyefariki siku 4 aseme tu Lazaro njoo na afufuke? Haiwezekani. Kwa hiyo mtoto wa shetani anajaa maswali yake ya kisaikolojia, sababu shetani mara nyingi anatumia akili, lakini Mungu anatumia nafsi. Kwa hiyo that is how God works. Watoto wa Mungu ndio tunakuja kuhubiri. We don't come to preach the people from hell. Those ones, they will end again by going to hell. Kwa hiyo this gospel that we are preaching, the message that we are delivering is for the sons and daughters of Jesus Christ. Kama wewe ni mmoja wao, sema amen. Kwa hiyo I'm trying to tell the devil that huwezi shinda hivi vita. It's impossible. Let me tell you something. Unapojaribu kuja kutupiga mishale, kumbuka kwamba unatuongezea nguvu zaidi, and we move forward. We go forward.
Hey, na hivi sasa hautasahau kitu. Wanasemaga hivyo Wamanyema, eti hutosahau kitu, utakumbuka yote uliowahi kuyapitia. Nakwambia shetani, let me tell you, hautasahau kitu. Because ukijaribu kugusa wana wa Mungu, it's like that you give them more power to move forward. Amen, amen. Sema amen. Kwa hiyo sisi tumeokoka na tuliokoka kabla dunia haijaumbwa, tukaja kudhihirika hapa duniani katika miaka hii. Kwa hiyo I just want the devil to know that we are not of this world. We did not accept Jesus Christ today. We have not been called by God today. Wakati Mungu anakuumba wewe shetani kule mbinguni, sisi tulikuwepo tayari katika viuno vya Mungu. Tumekuja tu kudhihirika hapa duniani katika siku hizi hizi hizi. But we are from heaven and we are going back to heaven to see our Father, the one who is in us. Now sikiliza hapa. Watoto wadogo, mmeshinda, mmetokana na Mungu. Huku ndiko kutokana na Mungu. Yaani tumezaliwa na Mungu. Yaani sisi ni mbegu teule ya Mungu. Yaani sisi ni Mungu akiishi. Yaani mtu akiona sisi anaona Mungu katika mwili. The only difference between our body and the body of Jesus is that Mungu ndani ya Yesu alikuwa katika ukamilifu wake wote. Yaani chote alichokuwa Mungu alikiweka ndani ya mwili ulioitwa Yesu. Ule mwili uliozaliwa na Bikira Maria. Mungu alichukua uungu wake wote akaweka ndani ya ule mwili. Sasa Yesu naye akachukua vyote alivyokuwa. Oh, mama, mama, mama. Kuna kitu kingine kinakuja sasa hivi hapa. Eti niwaambie kuhusu agano la Mungu na mwanadamu. Sababu Mungu ni Mungu wa agano. Daima Mungu hufanya agano na wanadamu. Kumbuka kwa baba yetu Ibrahimu alifanya agano na yeye. Wakachukua kondoo, wakachukua sijui ndege fulani pale, wakachinja damu nini. Unakumbuka agano aliyofanya Mungu na Ibrahimu kwamba na watu wako watakanyaga malango ya adui. Unakumbuka agano alilofanya Mungu na Ibrahimu? My God, something deep is about to come here. Na Mungu anapofanya agano na mwanadamu, hajali dhambi zako, hajali madhaifu yako. Mungu lakini Mungu acha aitwe Mungu. Mungu anafanya mambo yake yeye kama yeye tu. Usifikiri eti no, acha nisiongee hili. Kuna jambo lingine nataka ongea hapo, naweza likapeleke watoto mbali. Usifikiri eti wewe kujifanya Mkristo hivi njoo kwenda mbinguni. Hasha. Unaweza ukajifanya kuwa gentleman. Okay, basi leo nakuja kuhubiri, sikuje kufundisha. Kwa hiyo agano iliyofanyika pale Kalvari ni kwamba mwili Yesu ulipanda mbinguni na Roho Kristo aliyekuwa ndani ya mwili Yesu akamiminwa hapa duniani. Sasa utofauti ni nini kati ya sisi na Yesu? Ni kwamba sisi tuna kila mtu kasehemu kadogo kadogo ka Mungu ndani yake, na ile sehemu ya Mungu ndani yako ni Mungu wote ndani yako. Let me give you one instance. My God. Ndio maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Maji ya bahari, maji ya ziwa. Unapochukua kijiko kimoja cha maji ya ziwa Tanganyika au bahari ya India, unachukua kijiko, unachota maji kutoka katika ziwa India au bahari Tanganyika. Chemical zote zilizo katika yale maji yaliyo katika kile kijiko ndiyo chemical zile zile zilizo katika yale maji yaliyobaki ndani ya ziwa. Tofauti tu ni uwingi, ni kwamba yaliyobaki ndani ya ziwa ni mengi sana na yaliyo ndani ya kijiko ni machache sana, lakini composition ni ile ile. Unanipata vizuri hapo watu wa chemistry? Na naelewa vizuri hapo watu wa chemistry. Yaliyo tofauti tu ni quantity, lakini quality ni ile ile. Ukichukua kijiko cha maji ya ziwa Tanganyika na unaacha ziwa lote, quantity ndio tofauti, sababu ile quantity iliyobaki kwenye ziwa ni kubwa kuliko ile quantity uliyochukua kwenye kijiko, lakini quality ni ile ile. Quality iliyobaki kwenye ziwa na quality uliyochukua kwenye kijiko iko sawa sawa, hakuna utofauti.
So that is how we are. Jesus Christ alikuwa na Mungu wote ndani yake. Yaani Mungu muumba wa mbingu na nchi wote. God, Dieu dans sa plénitude, était dans le corps Jésus. Mungu alikuja yeye wote, akakaa ndani ya mwili Yesu. Ina maana yule ambaye Yesu alikuwa anaita Baba ni Mungu aliyekuwa ndani yake. Unanipata vizuri hapo eh? Ndio maana jina la ukombozi letu sisi wanadamu ni Bwana Yesu Kristo. Sasa sisi ni nini sasa? Sisi tuna kila mtu quantity ndogo lakini quality ile ile. This means Mungu yule yule aliyekuwa ndani ya Yesu kwa quantity ndogo lakini kwa quality ile ile yuko ndani yetu. Unanielewa sasa vizuri? Aha. Na huyo sasa akiwa ndani yako, si wewe tena unayeishi, ni yeye anaishi sasa ndani yako. Ukiongea ni yeye anaongea, sababu Mungu akichukua mwili wa mwanadamu anatawala ule mwili wa mwanadamu, anakaa katika ule mwili wa mwanadamu, na ule mwanadamu anageuka, sio mwanadamu wa kawaida tena. Mama, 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 anakuwa mtu tofauti. Unabadilika completely. You become a different man, different woman, woman of God, man of God. When you speak, it's no more you. It's God who speaks through you. Hallelujah. Na mwisho wake huyo Mungu atakupeleka kuishi neno lake, sababu Mungu akiwa ndani yako, kazi ya Mungu kubwa ni kufanya maneno yake yadhihirike. When the spirit of God is in you, that spirit will never ever bring you outside the word of God. It will always bring you to the Bible. Always to the word of God. Huyo roho atakupeleka daima kwenye neno. Ukiona roho yoyote inakupeleka nje ya neno, hiyo siyo roho wa Mungu, ni roho wa shetani. Kuna mahubiri ambayo ninaandaa ambayo yanaitwa mbegu ya itilafu, la semence de discorde. Hey, tutaona jinsi gani mpandaji alipomaliza kupanda mbegu, mtu mwingine akaja naye akapanda mbegu mbaya. Kwa hiyo huyu anapokuwa ndani yako, huyu roho wa Mungu atakupeleka kwenye neno la Mungu. My God, my Lord, my Jesus. Hey, ya. Sasa akikupeleka kwenye neno la Mungu, ukiongea unaongea neno, ukitembea ni neno, ukila ni neno, ukivaa neno linasemaje, ukitaka kuongea neno linasemaje, wakija watu kukupiga mbele ya kuwajibu, mtu akinipiga neno linasema ni mjibu vipi? You act like Jesus Christ, you speak like Jesus Christ, you dream like Jesus Christ, you do like Jesus Christ. Sema amen. That is the God inside us. Huyo ndiye Mungu aliye ndani yetu. Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi is the one who is inside us. Ndio maana Biblia inasema aliye ndani yenu ni mkuu. Hey, sijui niruke nifanyeje? Sababu aliye ndani yetu ndiye aliyeumba huyu aliye katika dunia hii. Unaona aliye ndani yetu ni nani? Aliye ndani yetu anaitwa Elohim. Aliye ndani yetu anaitwa Jehova Jireh. Aliye ndani yetu anaitwa Yehova Rafa. Aliye ndani yetu anaitwa El Shaddai. Aliye ndani yetu anaitwa El Kaibo. Aliye ndani yetu anaitwa mimi niko ambaye niko. Aliye ndani yetu anaitwa Bwana Yesu Kristo. Aliye ndani yetu anaitwa Roho Mtakatifu. Na huyo ndiye aliyeumba shetani. Yani, I want from this, you have the faith to stand up. Do not shake. Sema amen. Stay there strong. Devil can never. Yani hawezi kukuuzi shetani. Ukibaki na imani kwenye Mungu, shetani hawezi kukusumbua. I'm telling you the truth. Huyo ndiye aliye ndani yetu. Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Mungu aliyeumba kuzimu ndiye aliye ndani yetu. Shetani hajaumba lolote. Nitawaambia habari za shetani. Shetani mjinga tu, hana chochote, hajui chochote. Shetani kazi yake ni kuua, kuumiza, kuharibu. That is all what he knows. Ndio maana I always tell people, ukisikia mtu ni mchawi, hata kama ni mama yako, listen, huyu ni mtu mbaya. And what you must do is to pray for him or to pray for her. Otherwise, atamaliza jamaa lako.
Lakini usimchukie. So that is the God who is inside us, the creator and created, the Alpha and Omega, the beginning and the end, the all in all, the Almighty Yahweh. Huyu ndiye aliyesimama mbele ya lile kaburi la mtu amefariki muda wa siku 4. Mama, mama, mama. Akasimama akamkuta dada yake Martha, akamwambia mmemzika wapi? Martha alifikiri ya kwamba atafufuka siku ya kiyama. Yesu akamwambia, I'm not talking about siku ya kiyama. I'm talking now because mimi ndiye ufufuo na uzima. Sio kila mtu anaweza ile. Yesu akasimama mbele ya kaburi la mtu ambaye amefariki for 4 days. 4 days you are dead. 4 days. Unaanza kuoza. Harufu inaanza kutoka. Huu mwili wa mwanadamu ukifariki kwa siku 4 lazima utaanza kuoza. Kuna vitu vilikuwa vimeshaoza ndani ya mwili wa Lazaro. Sema amen. My God. Kuna vitu vilikuwa vinaanza kuoza katika mwili wa Lazaro. Hey, but when Jesus stand there, oh, wow. Yesu akasimama pale kwenye lile kaburi, akasema kwa sauti kubwa, my God, my God, my God. Akasema, Lazaro, njoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Wow. I'm feeling good. I'm feeling good. Jesus stood there and he said, Lazaro, njoo. Hiyo sauti ya Yesu ikasafiri muda wa safari ya siku 4, safari ya kiroho ya siku 4. It's a very long journey. Ikamkuta Lazaro mpaka mahali alipokuwa pale katika paradiso. Sauti ya Yesu ikafika pale, ikaambia Lazaro, rudi duniani. Mama, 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 mama. Lazaro akarudi. Waliokuwa pale walishangaa, wakasema hapana, haiwezekani. How is that possible? Lazaro akaja anatembea hivi. Lazaro akaja, watu wakashangaa. That is Jesus in us. Huyo ndiye Mungu aliye ndani yetu. Can you say amen? Is that God in you? Do you have that power of Jesus Christ? Mama, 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 mama. Mungu aliye ndani yetu sisi. Nakumbuka siku moja yuko anahubiri, watu wakawa wengi, wakakosa hata kwenda nyumbani kwenda kuchukua chakula. Akauliza watu, hawa watu watakula nini? Mitume wakamwambia hatuna chakula. Listen, my God. Wakaona kijana mmoja hivi anatumika twake na tusamaki twake, watu zaidi ya 5,000. Nasema watu zaidi ya 5,000. Our God, because he is the creator of everything. Sema amen. Akachukua ile mikate akashukuru tu, Mungu nashukuru. Alipoishusha chini, watu zaidi ya 5,000 wakala na kusaza. Sasa huyu ndio Mungu tuliye naye. My God, what can I say again? Mungu tuliye naye sisi ndio yule aliyekuwa ndani ya Yoshua. Siku ile Yoshua anapigana vita, anaona hili jua litanisumbua hili. Hey, sema amen. Hili jua litaniletea vurugu, wacha nilisimamishe. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, Mungu aliye ndani yetu ni mkubwa sana sana tena sana. We have a great God. It's just only because sisi wa Kristo hatutambui ukuu wa Mungu. Ni kwa sababu tu hatujui uzito na ukubwa wa Mungu aliye ndani yetu. But kama tungilijua how great this God is, hai, sijui kama shetani angetuburuza kama tungejua jinsi gani huyu Mungu alivyo. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo. Yani kama roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Titi za rohoni hiyo, imba mwenyewe. Yoshua akasema jua na kusimamisha, nimalize kwanza kupigana vita. Na jua likakubali, jua likasimama. Aliyekuwa ndani ya Yoshua, sema amen, alikuwa mkubwa kuliko lile jua.
Sababu aliyekuwa ndani ya Yoshua ndiye aliyeumba jua. Kwa hiyo aliyekuwa ndani ya Yoshua alikuwa na uwezo wa kukomandi jua lisimame, na jua likasimama. Say amen. Huyu aliyekuwa ndani ya Musa alikuwa mkubwa kuliko yule aliyekuwa ndani ya Wamisri. What can I say for the greatness of our God? We have a great God. We have a powerful God. Yeah. The God we have. Ndugu, hey, it's just because you don't know our God. Lakini wacha nikuombee Mungu siku moja ajifunue kwako, uone ukubwa alio nao Mungu, ukubwa wa ajabu. Mungu anang'aa. God is the light of God. I pray God so that one day may Jesus appear to you so that you can see how great he is. My Jesus, my Jesus. Nakumbuka yule nabii alipokuwa ndani ya hekalu akaona Mungu, malaika wameshuka. Mama, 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 mama. Yule nabii akashangaa akasema, mimi mwanadamu nimeona utukufu wa Mungu. Hey. Oh. My God, my God. Ukubwa wa Mungu ni wa ajabu. Ukubwa wa Mungu unashangaza. Ukubwa wa Mungu unatisha. Hey. Yeah. I'm feeling something strange today. Aliyekuwa ndani ya Musa alikuwa mkubwa kuliko aliyekuwa ndani ya wale wa Misri. Unakumbuka Musa alipofika pale? Akatupa fimbo chini, nyoka ikaja. Wakasema, oh, nyoka tu, wacha na sisi tulete za kwetu. Wakaita Yambre. Walipotupa na wao za kwao, wakafikiri kwamba wameweza. Cha ajabu sasa, fimbo ya Musa ikameza fimbo zao zote, nyoka ya Musa. And the Bible said well, ikameza za kwao. Huo ndio ukubwa, huo ndio uzito wa Mungu wetu. This is the God we have. Hey, this is our Father. This is the one we are preaching. Kwa hiyo when we are preaching the gospel, we don't preach something that doesn't hear. We don't preach something that doesn't act. When we preach the gospel, we preach a powerful God. Tunahubiri Mungu aliye hai. Tunahubiri Mungu anayesikia. Tunahubiri Mungu ambaye yuko. Tunahubiri Mungu ambaye anaona. Tunahubiri Mungu ambaye anatenda. This is why we preach the gospel day and night, because we see God. We have seen him and we still sing him, and he is together with us, and we can't stop preaching, either the devil like it or not, because God is with us. So when we stand on the pulpit, we preach about this God. We know who we are talking about. Hey, we are talking about the King of Kings. We are talking about the great I Am. We are talking about the Creator and Created. We are talking about the Alpha and Omega. We are talking about the all in all, the finisher, the owner of everything. We are talking about the greatness of that God. We are talking about the glory of Shekinah. My God. Oh, Jesus Christ. Asikia upako ni mwingi sana kiasi kwamba naona kama hapa kungekuwa wagonjwa, I could pray for them. Now that's God, the one we are talking about, we know him. Hey, he sat on his throne, the great I Am. The healer. Woo, my God. No, let me do something. Kama wewe ni mgonjwa, please, please listen to this very carefully. I want to show you the greatness of our God for some minutes. God is telling me to pray for someone who is sick. Now listen. Now sikiliza, kama wewe ni mgonjwa, do something, do something. Kamata mkono wako, weka hapo kwenye screen. Kamata mkono wako, weka hapo kwenye mkono wangu. Kamata mkono wako, weka hapo kwenye mkono wangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, I command that sickness to leave your body right now in the name of Jesus Christ. May you be healed. May you be well. May you be well. Any kind of sickness that is attacking your body, I command it to go out now in the name of Jesus Christ. May you be well from now. Any kind of evil food that you have eaten In the dream, I command it to go out from your body right now in the name of Jesus Christ. Any kind of any covenant that you have taken with marine spirit, I command it to release you now in the name of Jesus Christ. Any kind of any thing that is moving in your body, I command it to leave you right now in the name of Jesus Christ. May you be healed from any kind of sickness. Maybe it is corona, maybe it is what and what, high blood pressure, low blood pressure, I don't know, it's a headache, I don't know, HIV, any kind of sickness, I command it to leave your body now in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Thank you very much. So this is the greatness of our God. Oh my God, my God, my God, my God. Ooh, my Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ah, asante Yesu. Asante Bwana, asante Yesu. Nilikuwa nikisema ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Aliye ndani yetu ana nguvu nyingi, ni mkubwa sana, na shetani anajua hili. Sema amen. The devil knows this other one. He knows that the one who is with us is greater. The one who is in us is greater than him. Shetani anajua hilo vizuri sana. Na ndio maana anajaribu kupiganisha wanadamu, kujaribu kuwaondoa na huyo Mungu aliye ndani ya wanadamu ili kwamba aweze kuwaangusha. Lakini shetani anajua kuna wale tayari wako ndani yake, na hao shetani hawezi kuwaangusha. Sema amen. Huyo ndiye Mungu tunayeabudu. Huyo ndiye Mungu wetu. Hilo ndilo tegemeo letu. Huyo ndiye anayetubeba. Huyo ndiye anayetufunika usiku kama vile mchana. Huyo ndiye anayelinda watoto wetu usiku kama vile mchana. Huyo ndiye anayetupigania katika matatizo yote, katika magumu yote. Huyo ndiye anayetuinua tunapopita katika shida nzito, matatizo mazito. Mkono wake hautuachi, unatuinua daima. Nakumbuka siku ile alipotokea wanafunzi wake, huyu Mungu hata upepo unamtii, sababu yeye ndiye aliyeumba upepo, bahari inamtii, yeye ndiye aliyeumba bahari. Hakuna mwanadamu mwingine ametembea juu ya bahari isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Nakumbuka siku ile Yesu Kristo akatokea wanafunzi, anatembea juu ya bahari. My God. Who can do that? Nimeona hawa watu, kuna mmoja kuja, oh, tutatembea juu ya maji, tutatembea, kumbe wameweka meza chini, meza ambazo zina kama vile za glass. Kwa hiyo meza zina rangi ya maji, kujaribu tu kufupisha watu macho. But Jesus Christ alitembea juu ya maji. Ona sasa ukubwa wake na uzuri wake. Unapokuwa katika shida na kuinua. Akauliza Petro, ni wewe kweli? Na mimi niruhusu nije. Akamwambia njoo. Imani alilokuwa nalo, akaweka mguu wake wa kwanza juu ya maji, akaweka wa pili, na amini alipiga hatua tatu mbili, anaelekea aliko Yesu. Akaona wimbi linakuja, wimbi kubwa. Alipotazama lile wimbi akashindwa kutazama aliko Yesu. Ndio mahubiri inaitwa tazama aliko Yesu. Look to Jesus. Usitazame mawimbi. Mawimbi usiyatazame. Ukitazama mawimbi utakosa imani, utaanza kudidimia. Tazama aliko Yesu. Ukitazama aliko Yesu utaona tegemeo lako. Ukitazama aliko Yesu utaona mwamba wako. Ukitazama aliko Yesu utaona uponyaji. Ukitazama aliko Yesu utaona ushindi. Ukitazama aliko Yesu utaona kutulia kwako. Lakini ukitazama wimbi utaanza kutetemeka, utaanza kutetemeka, utaanza kutetemeka, utakosa imani, utakosa msimamo. Pale pale akaanza kushuka. Yesu kwa uzuri wake. Petro wa Simoni akalia, niokoe. Akapeleka mkono. Yesu akaja haraka akamshika akamwinua. Enyi wenye imani haba. My God, the goodness of this God, when you fell down, he will bring you up. Sema amen. Huyu ndiye Mungu tuliye naye. Huyu ndiye Mungu mshindi wetu. Mungu aliyekuwa ndani ya wale watoto watatu wa Kiebrania alikuwa mkubwa kuliko Mungu aliyekuwa ndani ya ule moto. Nani aliyeumba moto kama sio yeye? Moto unawezaje kukuunguza wakati uko na Mungu? Hey, ukisikia mtu analia naungua, naungua, manake hana Mungu. Wakawaweka ndani ya moto. Mfalme alipofika pale, akatazama vizuri ndani ya moto, Akatazama. Wametupa watu watatu, akaona watu wanne. Say amen. Akasema, why? Mmetupa wangapi humu? Mbona mimi naona wanne? Na yule wanne, ule wanne, ule wanne. Anafanana mwana wa Mungu. Sema haleluya. Wanne alikuwa Yesu mwenyewe. Wanne alikuwa Mungu mwenyewe. Ndiye wanne katika shida zetu, ndiye wanne katika magumu, matatizo yetu. Shetani anapotuletea jaribu, shetani anapotuletea visanga, wanne yuko daima pamoja na sisi. La quatrième personne, the fourth man. Subject nyingine hiyo ya mahubiri, the fourth man. Mungu aliyekuwa ndani ya Eliya alikuwa mkubwa kuliko aliyekuwa ndani ya Yezebeli. Haijalishi kwamba Yezebeli alileta vurugu, haijalishi kwamba Yezebeli alitaka kumua, lakini Mungu aliyekuwa ndani ya Eliya alishinda Mungu aliyekuwa ndani ya Yezebeli. Akaja akawa ndani ya Elisha Mungu yule yule. Sijui nihubiri ipi, sijui nianze ipi, sijui nimalize ipi. Huyu ndiye Mungu tuliye naye. Huyu ndiye mshindi wetu, na huyu ndiye tumaini letu. Kama tunakula ni huyo Mungu. Kama tunavaa ni huyo Mungu. Kama tuko hai ni huyo Mungu. Na ametuahidi ya kwamba hatatuacha kamwe, atabaki daima pamoja na sisi. Kwa hiyo kwa maneno haya machache, ndugu yangu, na kusihi na wewe mtumainie Mungu, sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko hayo magonjwa. Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko hiyo HIV. Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko hayo malaria. Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko hiyo corona. Magonjwa ni nini? Niwaambie kitu kimoja. Magonjwa ni minyoo tu ambayo shetani anatuma katika miili ya wanadamu. Magonjwa yote yanatoka kwa shetani. Mungu hataki tuishi katika shida. Mungu hataki tuishi katika taabu. Mungu anatupenda sana. Hebu imagine upendo wa baba kwa mtoto. God loves us so much. Mungu haangalii tu dhambi zetu. No! Anaangalia pia mazuri tunayoyafanya. Na hapendi atuone tukiishi katika shida. Hapendi aone tukiishi katika taabu. Mungu anataka tuone tunaishi maisha mazuri. Mungu anataka tuone tunavaa vizuri. Mungu anataka tuone tunakula vizuri. Mungu anataka tuone tuko na afya njema. Ndio maana nakwambia katika jioni ya leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, inalingana na wapi unanisikiliza na ni saa ngapi unanisikiliza. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Aliye katika dunia hii ni nani? Mfalme wa dunia hii ni nani? Ni shetani. Mungu wa dunia hii ni nani? Ni shetani. Na shetani anayeumba nini? Hajaumba kitu hata kimoja. Anachofanya shetani ni kuchukua vile vile vya Mungu na kuvigeuza. Hata kuzimu mahali alipo hakuumba yeye shetani. Ni Mungu aliyeumba. Ni Mungu aliyeumba. Hata mwili alionao yeye shetani hajauumba. Ni Mungu aliyeumba. Hata kiti anachokalia shetani hajakiumba. Ni Mungu aliyeumba. Shetani hana lolote, ana tu ule ujanja tu, sababu amekaa mbinguni muda mrefu, alikuwa malaika mkubwa. Kwa hiyo alipotoka mbinguni alitoka na ule utukufu wa Mungu. Alipofika nao hapa duniani akaubadili kufanya ujanja ili kujaribu kupotosha wanadamu, lakini hana lolote, hajui lolote, hajawahi kuumba na hataumba kamwe. Ana ule ujanja tu wa kuharibu miili ya wanadamu, na anatumia wanajeshi wake, sababu he has a lot of people that is working under his government. Devil has a lot of people. The great snake has a lot of people that are working under his government. Ana wachawi hao, maajenti wa shetani wanaoitwa wachawi, watu wabaya sana, walozi hao. Ana wale waabudu shetani, the satanist, ambao wanatumika chini ya kingdom yake. Anawatuma duniani kuja kuharibu wanadamu, kuja kutoa kafara, kuja kuua watu, kuua watoto wadogo ili wachukue damu. Tofauti ya hao, ana mapepo huyo shetani ambayo anayatumia kwa ajili ya kuharibu miili ya wanadamu. Anatuma hizo pepo za aina mbalimbali, pepo za magonjwa, pepo za uzinzi, pepo za kusema uongo, pepo za kila namna, ili ampotoshe mwanadamu na Mungu. Ana malaika wale walioanguka pamoja na yeye. Ana kikosi kikubwa, ana hizi secret societies ambazo ameweka kila mahali, Freemason, Illuminati, Eckankar, sijui Lion Clubs. Ana vitu vingi ambavyo shetani amejipanga navyo katika dunia hii kwa lengo tu la kumharibu mwanadamu, na vyote hivyo anayewindwa tu ni mwanadamu, ili haribu mwanadamu, ili ndo hivyo, ndo kazi yake tu. Hana lolote, hawezi lolote, na hana nguvu. Nguvu zake ni ndogo sana mbele ya nguvu za Mungu, na kila mchawi anajua hili.
Kwamba when you try to attack a servant of God, a man of God, a man filled by Holy Spirit, huyu mchawi anasikia kitu ambacho hajawahi kamwe kusikia. Wengi wanakutana na moto, wanakutana na vitu vya ajabu mpaka wanakimbia na hawarudi tena. Sema amen. Kwa hiyo hana lolote huyo, ni kudanganya watu tu. Na wanakasirika sana wachawi wanaposikia tunapoambia kwamba shetani hana lolote. Ni mdanganyifu, amekuja kuharibu. Nakumbuka siku moja nahubiri sehemu fulani, alafu nikasema hili neno kwamba shetani hana lolote. Mchawi mmoja aliyekuwa karibu pale akakasirika, akaniita akaniambia, sasa leo nitakuprove kama shetani hana lolote. Nikamwambia hauwezi prove hata kitu kimoja, sababu neno limeshasema hana lolote. Ni muuaji mdanganyifu tu. Na ndiye mtu ambaye ametawala dunia hii, ndiye ambaye ametawala serikali zote. Let me tell you, serikali zote za chini ya jua zimetawaliwa na shetani. Serikali zote za chini ya jua zimetawaliwa na shetani. Ndiye ambaye ametawala makampuni makubwa yote, ndiye ambaye ametawala vitu vingi. Economy, it's under the devil government. I'm telling you the truth. The media is under the government. He is the one controlling almost everything in this world. Ndio maana sisi ufalme wetu sio wa hapa. Hana kitu huyo. Kazi yake ni kudanganya. Na hayo yote lengo ni kujaribu kudanganya mwanadamu. That's why sisi aliye ndani yetu, sema amen, ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Wacha nimalizie hii verse tena kuisoma hapa. Inasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Aliye ndani yetu si mwingine, ni Bwana Yesu Kristo. Aliye ndani yetu si mwingine, ndiye muumba wa dunia hii. Yeye ndiye aliyeumba mbingu, yeye ndiye aliyeumba dunia, yeye ndiye aliyeumba kuzimu, yeye ndiye aliyeumba hata shetani mwenyewe. Yeye ndiye aliyekuumba wewe. Anaitwa Bwana Yesu Kristo, na huyo ndiye Mungu pekee. Kama unataka uwe na kitu cha kutumainia katika dunia hii, mtumainie Mungu. Haja zako zote zipeleke kwa Mungu. Mungu hajawahi kamwe kuachilia walio wake. Never ever. Ukitumainia Mungu katika maisha yako utabaki mshindi tu. Wakati wa raha mtumainie Mungu. Wakati wa shida mtumainie Mungu. Wakati wa magonjwa mtumainie Mungu. Wakati wa vifo mtumainie Mungu. Baki daima pamoja na Mungu, usiondoke kwa Mungu. Kaa na huyo Mungu, kaa na huyo Mungu, atakusaidia. Mungu hajawahi kamwe kuachilia walio wake. Na ukitoka katika dunia hii, Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakupokea na utaishi milele mahali pazuri. Lakini usipotumainia Mungu, ukijivuruga na mambo ya dunia hii, my friend, utalia. Utalia kilio kikubwa sana, sababu naamini pia ukitoka tena katika dunia hii, shetani hatakwambia asante. Shetani hasemagi asante. Shetani kazi yake ni kuharibu, kuua, vitu vibaya mtupu. Kuna watu wametumikia shetani muda wa miaka 10, ukiwauliza kuna siku shetani amekwambia asante? Hakuna. Shetani hana huruma. He will never tell you I'm sorry. The devil hasamei. Hata kwambia kwamba tumekusamea, atakupatia tu punishment kila siku. When you do a mistake, utapewa adhabu, na adhabu zake ni adhabu nzito. Sio mtu mzuri huyo, achana naye. Get away from him. I know most of my brothers who have been working for the devil and they left. Na unapotoka kwake, kimbilia kanisani, kimbilia kwa watumishi wa Mungu. Shetani anafunza mpaka watoto wadogo uchawi. Hey, kuna watoto namuona mtoto mdogo kumbe anafunzwa uchawi na shetani tayari. Shetani anajaribu, ana mipango ya kwamba kila baada ya nyumba mbili kuwe nyumba ya mtu wa shetani. Kila baada ya nyumba mbili kuwe mchawi katika dunia mzima. Yaani ukisimama mahali popote, nchi yoyote, village yoyote, kijiji chochote, tauni yoyote duniani mzima, hesabu nyumba moja, mbili, ya tatu iwe ya mchawi. Ndo mpango wake.
Ana mpango wa kuharibu dunia. Ana mpango wa kufanya kuzimu iwe duniani na duniani iwe kuzimuni. Mipango yake ni mibaya, hovyo, bure. Tumaini letu ni ndani ya Yesu. Na hapo ndipo kumelala tumaini letu. Chakula chetu kinatoka hapo. Mahitaji yetu yanaridhishwa ni hapo. Tunajenga majengo haya ni ndani ya Yesu. Sema amen. Sema amen. Je, na wewe ndugu yangu unatumainia Yesu? Unakubali kumpa Yesu maisha yako? Utamtumainia Yesu wakati wa shida na wakati wa raha? Sababu shida itakuja, matatizo yatakuja tu, magumu yatakuja, vifo vitakuja, lakini stay strong. Stay strong. Tell the devil that I can't move. You can't shake me because Jesus is in me and I have his power. I'm unshakable. Mama, mama, mama. Sababu nimevikwa nguvu na uwepo na ushindi katika jina la Yesu Kristo. So no one can shake me. No one. Even the devil himself, he cannot shake me. Why? Because Jesus Christ is together with me. Naona nimekula dakika 50 tayari. Wacha niishie hapa. Bwana Yesu awabariki na Bwana awe pamoja na nyinyi. Na ninashukuru sana. Asante. Kwa heri. Amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi. Shalom.